Zinaitwaje hizi? Inapopata bangi, inapopata mihadarati, zikichukuliwa zote huwa zinafanywaje?
Mm. Ndio. Naam. Zinachomwa.
Zinaenda zinachomwa.
Hata ile meli ile ilidunguliwa kule Mombasa.
Ilikuwa na cocaine na kadhalika na kadhalika, ikachomwa. Dear Kenyan government, when are you banning this money that was found at Barclays?
Yes.
I would like to be there.
Naomba pia mimi nishuhudie.
Unajua kama ni mbaya ni mbaya. Kitu illegal ni illegal. Ikule moto.
Mfano mwingine pale Dusit, eh? Wakati ile gari iliposhukiwa, ile gari ile kwamba ile gari ilikuwa na vilipuzi, hapo hapo ikadunguliwa, ilipuliwa.
Yes.
Pap. So hizi pesa
Lini?
sidhani kwa sababu kwa mwezi mmoja huu kuna ile ilikuwa Kayole ile ya juzi hapa hapa Nairobi, pesa bandia zilipatikana, hatujajua zimeenda wapi.
Wewe ni serikali? Yes. Yes. Zinakusanywa. We were waiting for this money from Barclays. Usiharibie serikali jina. Hii tutachoma. Ni lini wapi tukuje?
Sidhani. Sidhani.
Dear government, kama pesa ya Kayole, naelewa mimi kwamba ile pesa ya Kayole ingekuwa the government is busy, Matiang'i yako hapa pale, kuna kazi, tungoje kidogo.
Hizi. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Yes.
Unakumbuka hata pembe Moi alikuwa anazichoma zikiwa vipi?
Ndio, pembe za ndovu.
Mlima wa pembe. So you cannot say the government has to waste time zisitufanyie vitu zingine ziende zichome hii pesa kidogo ya Kayole. Walikuwa wanangoja pesa ya Barclays.
Walikuwa wanangoja 2 billion sasa.
Thank you. Kitu nauliza, when is the ceremony?
Yes.
We want to attend.
Yani ile tutakula 2020, 2021, 2022.
Huh? Unasema?
Hiyo ni tutakula 2020.
Unajua sikusikii kwa nini unakula kula mdomo?
Tutabomolwa na hiyo 2020, 2021 na 2022.
Huh?
Ni wewe, ni wewe.
Hata hizi fake nini? Hizi fake gold boxes tuchome.
Yes.
Yes.
Kuna vitu vingine
Because kwa nini mnachoma herbs?
tutasikia vimepatikana. Tutasikia vimepatikana, lakini vinakopelekwa.
Mimi naongea kwa niaba ya watu wengi sana.
Kwanza acha nikupatie mfano.
Herbs ni dawa.
Sijakataa. Wacha nikurudishe nyuma.
Why you burning the kushung peng?
Hebu angalia tofauti.
Kwa nini wanachoma ombidho?
Subiri nikupatie tofauti ya hii issue hii issue na issues nyingine.
Yes.
Twende kwanza pale Gigiri. Ofisi ya DCI pale.
Naam.
Washukiwa wanapokamatwa wapelekwaga kule. Wakifikishwa kule
Wanachomwa. Oh, sorry.
kunachukuliwa karatasi, manila paper.
Inaandikwa details zako.
Inachukuliwa marker pen. Marker pen inaandikwa, unainyanyua hivi.
Yes.
Imeandikwa kutumia nini?
Marker pen.
Hao jamaa wa yao ilikuwaje? Printed.
You know, hold on.
Printed.
Mi niko na shida na ule mama wa 1980. The eye bags that mama has ni za mtu wa 70. Ati she was born in 1980. Where?
Hustling ndio ilimfanya kwa vile. Alihustle sana. Sasa hivi Mungu alikuwa amemjalia.
Kupiga wash.
Mungu alikuwa amemjalia, ameanza kutoka, lakini maskini akatumia njia mbaya. Unajua hata wasanii wa hustle. Alafu ile Mungu anamjalia tunapata njia kutoka. Lakini kuna vitu vingine hivi vinakuwaga vitu special, vitu tofauti.
Unajua, tangu mwaka huu uanze Zema, kumekuwa na ongezeko la visa vya watu kupatikana wakiwa na pesa zinazoshukiwa kuwa bandia.
Ndio.
Mwezi jana polisi katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, walinasa kwenye nyumba moja pesa bandia ya thamani ya bilioni 32.
Naam. Yes.
Pesa hizo zilikuwa mchanganyiko wa dola, pauni na Kenya shillings pia zilikuwemo.
Ndio. Ndio.
Hizi pesa zilikuwa zimeandikwa, zimeingizwa kwenye masanduku 20 ya mabati. Washukiwa walifikishwa mahakamani kuhusiana na tukio hilo. From there on we don't know. Siku chache baadaye polisi wamepata pesa zenyewe bandia zikiwa zimehifadhiwa kwenye kasha salama ndani ya benki ya Barclays.
Yes.
Unajua afadhali hata ule mseudu wa shama wa madili utakuta chapa ziko kwa nyumba kwa room fulani.
Yeah. Kwenye nyumba ya mtu pale, nyumba ziko pale zimetapakaa tapakaa.
Hizi ziko ndani ya bank.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na kitambo, alikuwa anajishughulisha mambo ya benki haya.
Yes.
Akaniambia, Zema, unajua hapa hii kitu si kitu rahisi. Hii kitu inaweza kuwa ni mtego mkubwa, ni kitu ambacho ni ngumu sana pesa bandia kuingia benki. Nikamuuliza mbona hizi ziliingia? Akasema hapa unaona hawa wafanyakazi wawili hao ndo walikuwa wanafaa kuhesabu noti baada ya noti na kuangalia kama ni fake.
Pesa ikija bulk kwenye benki, akaniambia sasa, nikimnukuu, pesa ikija kwenye benki, yule ambaye anaipokea ataangalia noti baada ya noti zote, zote, noti baada ya noti, athibitishe kwamba hii ni bandia na hii si bandia. Kwa hivyo inaashiria nini? Inaashiria kwamba hizi shilingi bilioni 2 bandia ni kwamba hazikuangaliwa, hawa waliozipokea hawakuziangalia. Swali ni kwa nini?
Vyovyote iwavyo, pesa hizi ni nyingi mno Zema, kuwa zinaweza kuwa mikononi mwa watu.
Sana sana.
Kusambaa kwa pesa bandia kunaashiria kuwa humu nchini kuna watu ambao wana viwanda vya
Zaidi ya hapa Mathare North.
kutengeza fedha hizo, na kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya wananchi wanazitumia bila ya kuwa na habari. Leo ikiwa ni TBT, let me take you back.
Ndio. Please do.
Kusambaa kwa pesa nyingi kunatukumbusha mwaka wa 1992
1992, mwaka 1992.
wakati aliyekuwa viongozi wa vijana wa chama cha KANU Bwana Cyrus Jirongo, yeye alikuwa anasambaza pesa kana kwamba alikuwa na kiwanda chake.
Ndio. Alikuwa anamwaga kumwaga.
At that same time ndio kipindi kile ambacho noti ya shilingi 500 ilitolewa kwa mara ya kwanza, na hata baadhi ya watu waliipa jina lipi?
Ndio.
Jirongo. Upo?
Tele.
Matokeo ya hii 1992 pesa kunini kuwa nyingi hivyo kusambazwa, hii 500 kutoka, ilikuja ikasambaratisha sana uchumi wa nchi. So my question is,
Yes, madam.
are we using fake currency kama Wakenya na hatujui? Kuna watu ambao unajua si mtu yoyote tu anaweza akawa na kiwanda cha kutengeza pesa.
Ndio.
Kwa sababu akiwa ni mwananchi wa kawaida kama ni mimi, wewe Zema na Barungi, hii ni kitu tungekuwa tumeshikwa like yesterday.
Kitambo sana, kitambo sana.
Kuna mtu ambaye ako ndani, ana mamlaka fulani, ana uwezo fulani. Because hii for hii ya Barclays kunini kulipuka jana, hii ni mtu alitengwa mahali.
Kulipuka.
It's a deal gone sour. Hii ilikuwa ni deal ya watu kibao.
Yes.
Mmoja hapo akajidai anajua sana, anataka kutoka wenzake.
Akakiwakisha.
Akakiwakisha, munataka kunitweet vibaya na hii kitu tuko pamoja.
Umetoa mfano mzuri sana wa 1992 kwamba ndo hapo shilingi noti ya shilingi 500 ilianza kutumika hapa nchini Kenya.
Yes.
Juzi tu. Ni juzi tu new currency zilikuja hapa nchini Kenya. Juzi tu kutoa sura za picha ya mtu na kuweka sura ama picha za rasilimali ya taifa la Kenya, kuanzia shilingi 1000 kushuka mpaka shilingi 10, shilingi 5 ambayo tuko nayo, kwamba sasa hivi pesa ya Kenya haitakuwa inatumia sura ya mtu yoyote, tunatumia rasilimali tulionayo kama taifa. Na
Does matter.
ndio naona sasa
Does matter.
uchumi utasambaratika.
Hata mkitaka isiwe na sura yoyote ile pesa, isiwekwe chochote. Iandikwe jina tu, the question still stays. Who is behind hii biashara ya pesa hii?
Sema nasi msikilizaji.
0700 936,000, 0733 936,000.
20005 nambari ya SMS kwenye Twitter @milele_fm @kakazema.
NRD_RW. Sema nasi, hii pesa hii.